Utaratibu wetu wa malezi sasa umebadilika sana. Tumeacha kulea watoto wetu na tumekuwa tunawapenda mno watoto wetu, au sio kweli jamani? Sasa mapenzi haya yameanza kuwafikisha watoto kukosa adabu na kuacha kutekeleza wajibu wao kama watoto. Kwa hiyo sasa hivi wanachotaka kufanya watoto ndio wanakuwa wazazi na wazazi wanakuwa watoto, si ndio? Nimeambiwa mimi kwenye sheria tatu kuna kamati ya maadili imeanzishwa. Kamati hii ya maadili tumeshakubaliana na wazee kule ndani kupitia kamati ya maadili pamoja na sheria zetu kwa ujumla. Sasa tumesharuhusu watoto wachapwe bakora. Na hili nalisema kwa mimi nimeliridhia, zifuate utaratibu tu, wasiwaumize. Maana kuna kuchapa bakora kwingine inakuwa sio kwa ajili ya kulea, ile hapana. Lakini kuchapa bakora ile ya mtaani ipo. Sasa wale watoto wetu ambao kidogo wanaanza kuonekana wameanza kubadili sana tabia, tumesema tutafanya mambo mawili: moja, watachapwa bakora; pili, na sisi serikali tutaweka dawa kidogo. Sasa hiyo dawa tumeshakubaliana na nimeeleza kule kwa wazee, kwa sababu wote wazee waliridhia, tulipiga kura na wakanyanyua mikono kuridhia hilo. Nimewaambia na sisi serikali tukija kwa ajili ya kuweka dawa, hao watoto wazazi wao wasije ofisini kwangu kuwaombea. Tumeelewana hilo? Kwa sababu unapotaka kulea lazima manake ufumbe macho kidogo, utie dawa kidogo na bakora kidogo kidogo, mambo yatanyoka. Sasa hili nimelisema kwa uwazi na nimelisema kwa uwazi makusudi, ili kusudi kesho na kesho kutwa tutakaposikia mzazi anamtetea mtoto ambaye ni mhalifu, na yeye mwenyewe mzazi tumchanganye humo, kwa sababu na yeye ni mhalifu, sio? Kwa sababu hatutaweza kumaliza hili tatizo tusipoamua wote kwa pamoja kumaliza hili tatizo. Sasa hili nimeshakaa kamati ile nitakaa nayo, nadhani mwisho wa wiki hii tumeongea, tutakaa nayo, dawa itaanza na bakora itakuwepo. Kwa hiyo hapo ninaamini donge tuliyoizoea tutaiona. Na katika hilo, kwa sababu lipo pale pale, kuna mzee wangu mmoja amezungumza la wanafunzi, na akasema wanafunzi wamekuwa wanapanda shetani. Rai yake wale watu wachache wanaofanya hivyo basi isomwe Badiri. Mimi nimekubali Badiri isomwe hata ndio jamani, na mimi niko tayari kuchangia hizo pesa za Albadiri. Sasa naamini hao watoto watasoma vizuri na kila anayekusudia ubaya atakwenda na Albadiri yake. Haya, kwa hiyo hilo nadhani la mmomonyoko wa maadili kwa kiasi kikubwa litakuwa limekaa sawa.